Mtazamaji wa Rick Media, tuko kwenye red carpet ya Chekelea Stand Up Comedy ambayo imefanyika hapa kwenye hoteli ya Kepsi, na moja kati ya watu ambao wamehusika leo hii ni DJ CARRY MASTORY. Mimi sijui nimpe cheo gani, DJ au Mbea Isa, tuite nani? Umetoka nani? Jina lingine?
Hapa nimekuja kwa jina la CARRY MASTORY na pia nimekuja kama DJ.
Kama DJ. Hii ni mara yako ngapi kuhost stand up comedy kama hivi?
No, ni mara yangu ya kwanza.
Mara yako ya kwanza. Umeionaje stand up comedy sasa?
Imefanya vizuri. Kuna ambazo nimewahi kuhudhuria mwanzo, ila hii imefanya vizuri zaidi.
Unahisi stand up comedy huko nyuma alikuwa na wanafeli kitu gani? Kwa sababu tunaona sasa hivi stand up comedy ndo wanakuja katika ile level ambayo ni nzuri, watu wanawapokea vizuri, watu wamejaa wengi. Wapi walikuwa wanafeli zaidi?
Watu walikuwa wafeli, ila watu walikuwa hawajaelewa, hawajachukulia serious kama inaweza kufanyika vizuri. Alafu watu walikuwa wanafanya mwanzo walikuwa hawatangazi mitandaoni. Unajua kila kitu mitandaoni. Au wamejitahidi sana kupiga promo.
Vazi lako limenishangaza. Nikimwangalia CARRY MASTORY kuanzia chini mpaka juu. Nani ambaye amekudesign kwanza?
Of course, Hamissa Mobeto.
Dada.
Yeah.
Jamani bure au Sema ukweli, kama bure sema.
Kila kitu naika wazi. Yaani sijalipia chochote kile.
Ni malipo yale ambayo unafanya Instagram.
Mimi nimeenda kufanya fiti na kuvaa tu.
Ni malipo yale mambo unafanya Instagram.
Hapana, kama mdogo wake tu kanipa.
Kama mdogo wake.
Yes.
So wewe ni washikaji na Hamissa Mobeto kwa sababu pia umekuwa ni timu Hamissa Mobeto, hilo bila ubishi. Wewe ni timu Hamissa Mobeto au naye amekusupport kama timu Hamissa Mobeto au umekuwaje?
No, mimi ni nampenda Hamissa Mobeto na mambo ya utimu sasa hivi siko sana.
Hamissa Mobeto anapenda kile unachokifanya Instagram.
Na Hamissa Mobeto mwenyewe ameshaniambia niache umbea.
Amekwambia wache umbea.
Yeah.
Carry, tunakuona kila siku CARRY MASTORY, umekuwa ukikosoa mara kapo ya hii, kapo ya hii, kapo ya hii. Kwani kapo wewe Carry? Wewe una shemeji kweli jamani? Kama hamna, mimi ikibidi kwa upande wangu angalau niweze kutupia tupia hata maneno kidogo kwako.
Changamkia fursa. Niko single.
Uko single.
Niko single.
Nini hasa kimekukwamisha wewe Carry mpaka sasa hivi uko single?
Umbea umenikwamisha.
Umbea umekukwamisha. Au fikiri maybe kuacha umbea sasa angalau upate baby na wewe angalau tukuone Carry upunguze. Mange alikuwa kipindi kingine anasema kwamba alikuwa anachamba sana watu kwa sababu alikuwa yuko single. Wewe kwa upande wako pia unasema uko single. Ufikiri maybe kuwa na mtu ambaye ataweza kukusupport ya kuwa na wewe karibu angalau uweze kuacha. Maybe ni kama ni stress tu za wewe kuwa single. Kwa sababu mwanamke akiwa single anasema wewe unafanya vitu vingine ambavyo viko nje ya uwezo wake.
Itafika sehemu. Kila kitu kitakuwa wazi.
Star gani ambao unahisi kwamba naweza nikatoka naye?
No, hapana, sio star.
Sio star. Ukikaa na Hamissa Mobeto unamshauri kitu gani?
Sijawahi kumshauri kitu chochote.
Unajua kumshauri kitu? Haswa mambo yake anayopitia katikati hapa, mara sio amechukua bwana mtu, mara amefanya kitu gani. Hauja kumpiga hata simu, hey sister, inakuwaje hii swala? Mbona sasa inakuwa hivi na hivi na hivi na hivi? Wewe kama timu ya Hamissa Mobeto, sababu unampenda Hamissa Mobeto, means kama unampenda Hamissa Mobeto afu huja kumshauri kitu, means una tatizo wewe.
Simu ambayo mimi na Hamisa tunaongea ni kuhusu kazi. Kama ametoa kazi mpya, atanipigia, atasema hichi na hichi. Kama ana issue nyingine yoyote, sio mambo ya Insta, mambo ya wanaume.
Chaguo lako ni lipi haswa kwa Diamond Platnum? Diamond Platnum alikuwa na date na Zari the Boss Lady, ukawa against Zari. Akaja kutoka na Hamissa Mobeto, ndo kaingia kwa Hamissa Mobeto na wewe na issue nzima ya mtoto na nini, ukaingia kwa Hamissa Mobeto, ndo umekuwa mpaka leo hii shabiki wa Hamissa Mobeto. Ameachana Hamissa Mobeto akaenda kwa nani? Kimnana. Ukadisi sana. Amekuja tena kwa Tanasha, unadisi sana. Wewe chaguo lako kwa Diamond ni lipi? Kuna kitu gani kwa Diamond haswa? Una shida nyingine au nini? Au unataka Diamond aoe tu Tanzania hapa? Kwa sababu Alikiba ameoa Kenya lakini hauna shida naye. Lakini why Diamond kila anapokuja na girlfriend mpya unakuwa unamdisi sana?
Yeah, of course Zari nilikuwa namdisi kwa sababu alikuja na, yani kama anatudharau wa Tanzania. Pale tu ndo nilikuwa naenda against naye.
Kimnana
Lakini Kimnana ni rafiki yangu, sijawahi kumdisi sana, ila nilikuwa namwambia tu anatumika vibaya na Diamond.
anatumika vibaya. So unahisi hata Tanasha sasa hivi anatumika vibaya?
Of course, anayemweza Diamond ni Zari peke yake.
Ni Zari peke yake.
Wale wanawezana, wanamvumiliana. Hata Diamond alipokuwa na Zari alikuwa anamheshimu. Yani unaona kabisa mtu yuko na huyu lakini anamheshimu. Diamond akiwa na Hamisa, unaona Diamond ndo anamwendesha. Lakini kwa sababu Zari ana pesa, pale alishindwa kumwendesha.
So umefurahi Diamond kuachana na Hamisa?
Yes, sana.
Umefurahi sana.